Serikali yetu imetangaza kuwa wananchi hawapasi kulipia nguzo, hawapasi kulipia mita, hawapasi kulipia waya, na wananchi wakapokea kauli hiyo kwa vifijo na nderemo, na matokeo yake wakaruhusu maeneo yao nguzo zipite bila kulipwa ya fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais wetu mpendwa ametangaza umeme ni shilingi 27,000 kuunganishwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ametangaza pia, na Mheshimiwa Waziri wa Nishati ametangaza umeme ni shilingi 27,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wetu wanapoenda kukutana na watendaji wa TANESCO wanapotaka kuunganishiwa umeme wanatozwa kuanzia 100,000 mpaka 1,000,000.
Kwanza, malipo yote ya kuunganisha umeme wateja vijijini ni 27,000 nchi nzima. Kwa hiyo meneja yeyote haruhusiwi kwa namna yoyote kutoza zaidi ya 27,000, na mtaalamu yoyote atakayebainika amefanya kitendo hicho atachukuliwa hatua kali sana za kisheria na kinidhamu, ikiwa ni pamoja na kusimamishwa kazi. Hiyo ni kauli ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na kutozwa nguzo, maelekezo ni hayo hayo. Kwanza, wateja wote hawaruhusiwi kutozwa gharama ya nguzo, iwe mijini iwe vijijini. Na niwaombe waheshimiwa wabunge na viongozi wote wanaosimamia mamlaka za vijijini na mitaani mpaka mijini watusaidie kutoa taarifa kwa mteja yeyote atakayetozwa nguzo kwa namna yoyote, ili serikali ichukue hatua yake. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, kwa nchi nzima ni marufuku maradufu kutoza nguzo na kutoza bei zaidi ya 27,000 kwa Mtanzania vijijini kuunganishwa umeme. Hiyo ndio.